Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jackline Ngonyani amekabidhi vifaa tiba katika halmashauri mbili za wilaya ya Mbinga ambazo ni Mbinga mji na Mbinga vijijini, vyote vikiwa na thamani zaidi ya milioni 5.
Kitanda cha kujifungulia akina mama kimoja, magodoro mawili, mashuka 50. Sambamba na vifaa hivi tiba, bado nilikuwa nimebeba simenti mifuko 50 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Makita. Manake afya na elimu vinakwenda pamoja, au sio? Kwa hiyo simenti hiyo mifuko 50 inakwenda kufanya marekebisho ya ujenzi pale kwenye shule ya sekondari ya Makita.
Katika hatua nyingine, Ngonyani ameelezea sababu za kupeleka magodoro mawili katika kituo cha afya kilichopo kijiji cha Mbuji.
Tumesema viende Mbuji na Mwongozi yale magodoro kwa sababu zifuatazo. Kumbe kule Mbuji na Mwongozi wakina mama wanapofikia hatua ya kujifungua inafika mahali inatandikwa kanga chini, alafu ndo nesi anadaka mtoto. Kwa hiyo tukasema hii changamoto ni kubwa sana, walau lipatikane godoro wakati tunaendelea kutafuta vitanda.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa kituo cha afya cha Mbuji anakiri kuwa kituo hicho kilikuwa na hali mbaya, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbinga akielezea changamoto zinazoikabili hospitali hiyo.
Kwa kweli tulikuwa na hali mbaya, ilikuwa hali mbaya mno, kwa sababu ukichukulia kile kituo ni kituo pekee ambacho kiko ukanda wa Mbinga DC na kinategemewa na zahanati karibu 12 ambazo zinafanya rufaa katika kituo kile. Hivyo ilitufikia kuwa na hali mbaya sana. Kwa msaada uliotupa, nategemea kwamba umetuokoa kiidadi. Kiidadi umetamka kitanda kimoja, lakini ninavyojua kwa taaluma kile kitanda kimoja kitawasaidia zaidi ya watu 30,000.
Changamoto kubwa tulionayo katika hospitali yetu ni kwamba hospitali ya Mbinga mji pamoja na kuhudumia halmashauri 4 zinazotuzunguka haina gari la hospitali. Na sambamba na hilo ni kwamba hospitali ya Mbinga mji haina wodi kwa ajili ya watoto. Na pia tunayo mochwari lakini hatuna mafriji. Lakini pia tunacho kitengo cha ugonjwa wa kifua kikuu lakini hatuna wodi, hatuna ofisi maalum kwa ajili ya hicho kitengo. Kwa sasa wanatumia jengo la maabara. Hizo ndizo changamoto kubwa ambazo zinatukabili kwa sasa.
Hata hivyo, Ngonyani amekuwa akiendelea kuwasaidia wananchi kwa kuwapatia kadi za matibabu za bima ya afya bure pamoja na kuwakopesha wakulima matrekta na mbolea bila riba.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.